Ya, tisha, tisha.
Nikupe fakti.
Drop it, drop it, drop it, drop it.
Rihanna hajatoa album tangu mwaka 2016. Hiyo inatambulika vizuri sana, miaka 4 tangu watu wasikie nyimbo kutoka kwake.
True, true.
Ndio.
Lakini kama unamtafuta Rihanna, hii ndio latest ngoma ambayo unaweza ukaisikiliza, imetoka 3 weeks ago, wiki 3 zilizopita. Sawa.
Mhm, mhm.
Party Next Door amemshirikisha Rihanna kwenye ngoma, lakini watu wasichokijua ni kwamba kabla Party Next Door hajafanikiwa kivile, aliwahi kuandika Work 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 Work, ngoma ya Rihanna ambayo ilifanikiwa. Sawa, so Party Next Door ni writer, ameandika ngoma za Rihanna pia ambazo zimewahi kufanikiwa ikiwemo Work.
Mhm. Yes. Mhm.
Amewahi kuandika pia wa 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 wa.
Wide Thoughts.
Yeah.
Huyu jamaa huyu Party Next Door, lakini leo amefika kwenye stage anaweza mshirikisha Rihanna kwenye ngoma na Rihanna akaingia.
Mm.
Mpo hapo?
Yes.
Sasa I wanna give you facts kuhusiana na Rihanna.
Mhm.
Sawa eh?
Mhm.
Vitu ambavyo pengine mlikuwa mvifahamu kuhusiana na Rihanna mwenyewe.
Riri.
Ehe, ambaye tunasubiria albamu yake, lakini nasikia kwa sababu ya coronavirus kidogo tunaweza tukachelewa kuipata. Cha kwanza, Rihanna alikuwa na abusive father. Alikuwa na baba ambaye alikuwa anatumia drugs pamoja na alcohol.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani kulikuwa kuna ugomvi sana baina ya babake na mamake. So Rihanna alikuwa na childhood ama utoto wake ulikuwa rough kidogo.
Mm.
Akiwa na umri wa miaka 14 ndio wazazi wake wakaachana.
Mhm.
Hiyo ni fact ya kwanza. Ya pili, tunaona Rihanna manager wake ni Jay-Z miaka yote, lakini hatujui Rihanna ameingia kwenye management na kujiunga kwenye vitu fulani na Jay-Z.
Mm.
Mm.
Tidal ambao ni mtandao wa Jay-Z ambao ni wa kustream live, wa kustream na kuchukua ngoma nini online.
Mm.
Rihanna ni mmoja kati ya co-owners wa Tidal. Kwa hiyo ana share zake pale, lakini vile vile ni mmoja kati ya founders wa kwanza kabisa wa Tidal, which means wakati Tidal iko mezani na discussiwa, Rihanna tayari alikuwepo.
Yes.
Mm.
Mpo hapo?
Of course huko kwa kuongezea pia kuna kina Nicki Minaj, kuna kina Alicia Keys, kuna kina Kanye West, wote wako kwenye hiyo list.
Wapo eh? Sawa, lakini vile vile Rihanna amewahi kumfungulia kesi, hii ilivuma sana. Aliwahi kumfungulia kesi accountant wake kwa kumshauri vibaya, kwamba wewe accountant utanishaurije hivi?
Mm. Mm.
Rihanna kama Rihanna sasa, ukimwita Rihanna hashtuki haraka kama ukimwita Robin.
Mm. Mm.
Amezoea kuitwa Robin.
Jina la kwenye certificate.
Kwa hiyo la kwake kabisa.
Mm.
Jina la Rihanna ni jina la Kiarabu. Alafu jina la Robin ndio jina lake kabisa. Rihanna la katikati. Kwa hiyo ukimwita Robin anageuka faster kuliko ukimwita Rihanna.
Mm.
Aliwahi kusema mwenyewe.
Yes.
Umeona? Kitu kingine ni kwamba Rihanna, Snapchat, application ya Snapchat imewahi kupoteza dola zaidi ya takriban dola milioni 1 baada ya Rihanna kuishame ama kuizungumzia vibaya.
Mm.
Snapchat kuna muda walipost picha ya Rihanna na Chris Brown, wakaandika "Who will you slap and who will you punch?"
Mm. Mm.
Punch Chris Brown, slap Rihanna.
Yeah.
Mm.
Rihanna akasema nyinyi mbona ni kama mnatetea unyanyasaji wa kijinsia.
Nataka kurudisha. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wali log out, wali boycott Snapchat.
Mm.
Mmoja wapo akiwa ni Chrissy Teigen, mke wa John Legend.
Mm. Mm.
Alisupport na alikuja public kabisa na yeye akamind. Kitu kingine, kama wewe ni fan mkubwa sana wa Rihanna na una dream ya kufika kwenye show ya Rihanna siku moja, nikujulishe kwa bahati mbaya hautaweza kwenda na mwamvuli hata kama kuna mvua inanyesha.
Mm. Mm.
Why? Kwa sababu Rihanna haruhusu mashabiki zake waingie na mwamvuli kwenye show zake zozote zile, kwa sababu ana ngoma inaitwa Umbrella
Kwa nini?
Umbrella.
Oh.
na kuna mashabiki ambao walikuwa wanaingia na wanaumizana na miamvuli kwa ajili ya kucheza.
Mm.
So anasema only I am allowed to come with an umbrella kwenye show yangu inayohusu umbrella, lakini mashabiki zangu wasiingie.
Umbrella.
So ukifika kwenye mlango getini tu pale wanakucheki una mwamvuli au unaingia, lakini mwamvuli hauruhusiwi, na hapendi sana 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 kurushiwa makopo ama chochote pale stejini, hata kama umemrushia kwa nia njema, kwa sababu unampenda.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anaonyeshaga feelings pale pale kwenye stage.
Ana react.
Ehe, so that's Rihanna for you. Na wewe ni Party Next Door, msanii wa kwanza kusajiliwa chini ya OVO ambayo ni kampuni ya Drake mwaka 2013. Sasa hivi ndo tunakuja kumuelewa.
OVO.
OVO.
Oh.
Asante Diomi.
Oh yeah.
Ni fact zangu hizo. Hiyo ni Believe It.
Nice.